Karibu kwenye mafunzo ya ujasiriamali na mkufunzi wa kimataifa Sir Wilson William Soli.
Unaenda haraka haraka tayari unamaliza. Yaani hii ina uwezo kukata magunia kadhaa kwa siku, inategemea na wewe mwenyewe. Habari yako mpenzi mwanafunzi wangu, na kusalimu katika majina yapitayo majina yote. Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Leo tuko darasani. Karibu kwenye darasa la Sir Wilson Entrepreneurship Class. Hili ni darasa la online, lakini tukifundisha mambo mbalimbali kuhusiana na ujasiriamali, hasa kabisa katika uanzishwaji wa viwanda vidogo vidogo majumbani. Leo nipo pamoja na wewe hapo hapo nyumbani kwako nikikufundisha jinsi gani ya kuanzisha kiwanda kidogo cha kutengeneza crisps. Basi tuwe pamoja katika darasa hili mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Sir Wilson William Soli, mkurugenzi wa taasisi ya PFT Wajasiriamali Tunaweza Tanzania. Karibu sana, twende darasani moja kwa moja. Basi mwanafunzi wangu, naomba unisikilize kwa makini sana. Kama nilivyokuambia, tunaanza kwa kufundishana jinsi ya kutengeneza clips. Clips za leo tutatumia viazi mviringo au viazi Ulaya. Malighafi ya kwanza. Malighafi ya kwanza tutatumia viazi Ulaya, wengine wanapenda kuita mbatata. Tutatumia, unaweza ukatumia kilo 1. Halafu malighafi ya pili ni chumvi. Chumvi tutatumia kijiko kimoja cha chakula. Malighafi ya tatu ni mafuta ya kula. Kiasi gani? Utaandaa lita 1. Kingine ambacho tunapaswa tuandae, tutaenda kuona kwa vitendo sasa. Hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa tuviandae. Kingine ni kuna kisu kwa ajili ya kumenyea, lakini kingine pia jiko la kupikia, tutaona. Kingine pia kiberiti cha kuwashia na vingine mbalimbali. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo nimekuelekeza hapa chini ni vitu ambavyo lazima uvitumie. Kwa hiyo hata kama sijakwambia utajua tu ukienda jikoni utafanya nini, lakini tutaona kwa vitendo. Kwa hiyo sasa tunaenda kufanya kwa vitendo kabisa uweze kuona jinsi gani clips zinavyotengenezwa. Haya, mpenzi mwanafunzi wangu, basi popote ulipo, saa hii unaweza ukawa uko nyumbani, chumbani umejifungia, unaangalia au unajifunza vizuri kabisa kwa utaratibu bila bughudha yoyote, hapo hapo ulipo nyumbani kwako. Kwa hiyo tunakata kwanza viazi, kwa maana ya tunamenya. Kumbuka malighafi zetu tunavyo viazi kama unavyoona, lakini pia tuna mashine hii, nitakufundisha pia jinsi ya kutumia. Tunayo chumvi ambayo tutaitumia pia, lakini pia tuna jiko na karai na mafuta ya kupikia pia tutakuwa nayo hapa, nitakuonesha muda si mrefu. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi tunamenya viazi. Nafikiri tendo la kumenya viazi kila mtu anafahamu. Rangi ya njano njano kama hivi ndio vizuri sana kwa crisps. Ni vizuri sana kwa crisps, lakini usafi unahitajika. Osha viazi vyako vizuri, kama mimi hapa nimeosha vizuri kabisa, sababu hiki ni chakula na tunaenda kuuzia watu. Kumbuka hiki ni kiwanda, ni kiwanda. Utaona mashine itakavyokuwa inafanya kazi na tutaona baadaye jinsi clips zetu zitakavyotokea. Basi mpenzi mwanafunzi wangu, kama unavyoona hapa tumekoleza moto tayari. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi tunaweka kabisa mafuta, lakini kama unavyoona jiko letu moto ukiwa mkali sana unajaribu kupunguza kidogo.
Yeah. Basi penzi mwanafunzi wangu, kama unanifuatilia kwa umakini, ukiangalia hapa utaona kuna kimtambo hapa kidogo. Hii ni mashine. Hiki ni kiwanda kabisa cha kutengeneza crisps hapo nyumbani. Kumbuka kuna wengine wana viwanda vya mabilioni ya pesa. Sisi tuna viwanda hivi vidogo vidogo, lakini vinafanya kazi vizuri sana, tena vinafanya kazi kwa umakini kuliko. Angalia jinsi ya kutumia hii mashine sasa. Mashine yako utakapoipata itakuwa imekuwa separated. Mashine yako utapata iko namna hii. Utakapokuwa umepata iko mpya, itakuwa separated hivi. Iko na sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza hii ni kisu na hii ni kinu. Na utakapoipata basi utachukua kisu utaingiza hapa kwa ajili ya kufunga. Hii ni lock. Kwa hiyo lock utairudisha hapa kwa ajili ya kulock, na hii screw yake utaifunga hapa ili iwe tayari kwa ajili ya matumizi. Kumbuka hii mashine ni rahisi sana. Na hii ni spring kama unavyoona, spring ambayo baadaye utaona kazi yake. Sasa angalia jinsi mashine inavyofanya kazi. Utavuta spring, utatumbukiza kiazi. Kutumbukiza kiazi, then utaanza kukata zile slices zako kama unavyoziona hapa. Ni rahisi kweli kweli. Kama unavyoona, unaenda haraka haraka, tayari unamaliza. Yaani hii ina uwezo kukata magunia kadhaa kwa siku, inategemea na wewe mwenyewe ushapu wako. Pale nilienda taratibu, nilitaka na wewe uweze kuona, lakini sasa kama unavyoona kisu kinavyofanya kazi nzuri kabisa. Hapo nitaka tu nikuoneshe jinsi inavyofanya kazi. Sasa sisi tumekata. Kumbuka hivi viazi ni vitatu tu. Hivi vyote hapo unavyoona clips zinalipa. Viazi hivi ni vitatu tu. Tunaweka chumvi yetu kidogo. Kidogo. Usafi ni kitu muhimu. Unaosha mikono yako vizuri kama mimi nilivyoosha mikono yangu safi. Tayari hapa. Kwa hiyo tunarudi wapi? Tunarudi jikoni. Kama unavyoona ninatumia mkono, lakini wewe unaweza ukatumia lile choteo. Hizi ni crisps zetu hapa, kama unavyoona ni crisps hizi. Sasa hivi zinaiva. Basi mpenzi mwanafunzi wangu, ukiangalia hapa vizuri unaona zimeshaiva tayari. Zimeshaiva tayari. Sasa ukiwa na kiwanda kikubwa, yani unatumia karai kubwa, jiko kubwa, na lile choteo kubwa ambalo ndo likishafika katika maeneo haya sasa unageuza. Unachota na lile choteo unageuza hivi. Usifanye hivi kabla hazijaiva, maana utakuwa unazivuruga vuruga, lakini unaziacha mpaka zikauke kabisa, zinakuwa kaukau kama unavyoziona hapa. Hapa sasa tayari kwa ajili ya kupiga msosi. Hapo tayari zimeshaiva vizuri. Kwa hiyo mimi ninachofanya, nazima jiko langu. Hizi ni crisps. Kumbuka hivi ni viazi vidogo vitatu, viazi vidogo vitatu tu. Sasa nataka nikuoneshe jinsi ya kupack. Unaweza ukatumia kifungashio murwa kabisa hiki. Kuna vikubwa, vidogo saizi hii na saizi kubwa zaidi. Mimi nitakuonesha hiki kifungashio kidogo cha kawaida, saizi ndogo kabisa hii. Unapeki vizuri kabisa. Kifungashio chako unapeki hapa vizuri kabisa. Unakuwa pia na lebo kama hii, unatengeneza lebo yako ya sticker paper safi kabisa kama unavyoona hapa. Hii lebo yangu ya sticker paper. Wakati wa kubandika unatoa, maana kunakuwa na gundi sasa. Usibandike ndani, bandika nje kama hapa ninavyobandika mimi. Nabandika nje ya chakula changu, na hii ni sticker paper, kwa hiyo inashika vizuri kabisa. Na wakati wa kubandika, anza kubandika kwanza lebo kabla hujaweka chakula ndani, ndio inapendeza zaidi.
Afu baadaye wakati wa kuweka haikusumbui. Kwa hiyo kama unavyoona, mimi niko na lebo yangu nzuri huku ina display safi kabisa. Hii nimekuonesha tu kifungashio kidogo sana ambacho unaweza ukapeka, lakini katika vifungashio hivi kuna vikubwa na vikubwa zaidi. Basi kama utahitaji msaada zaidi, usisahau, kwa sababu tuko kwenye WhatsApp, lakini pia bado tunapatikana kwenye mtandao, kwa maana ya kwenye YouTube channel yangu. Unaingia unaandika Wilson Soli au Sir Wilson ujasiriamali. Ukiandika Sir Wilson ujasiriamali utaona kuna mambo mengi sana mazuri humo kwenye channel yangu. Kwa leo nadhani kwa sasa unaweza kutengeneza au kuanzisha kiwanda chako kidogo cha kutengeneza clips hapo hapo nyumbani kwako. Asante sana na kushukuru kwa ajili ya kufuatilia vizuri masomo haya. Naamini sasa unaweza kuwa mkurugenzi wa kiwanda chako. Kumbuka, kiwanda kidogo unaanza nacho hapo hapo nyumbani kwako. Usisahau kusubscribe kama utaingia YouTube channel yangu, usisahau kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa au matangazo mbalimbali kuhusu masomo haya ya ujasiriamali. Asante sana, Mungu akubariki. Shalom, shalom.